Naona umesahau.
Uzi nini?
So umeamua kupiga kwenye mshono? Lazima nitakulipiza.
Jamani, uchawi la.
Sasa mbona tunapigana sisi?
Mimi ndo nitamaliza.
Nilimpata mtoto mmoja tu.
Shanga la siri baba, nimechoka na uchawi wako.
Mwasiti, hapana. Hapana Mwasiti, niko chini ya miguu yako, usifanye hivyo. Niko chini ya miguu yako, nitauelezea tu upendo wangu kwako kwa uchache tu. Mwasiti, wewe ni mwanamke sahihi katika maisha yangu. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Wewe ni mwanamke sahihi, lakini adhabu ambayo nataka kuichukua ni kubwa sana mama yangu. Mwasiti, usifanye hivyo. Nakupenda Mwasiti. Hakuna mwanamke ambaye nampenda kama wewe. Mwasiti, mimi nakupenda. Mimi nakuhitaji mama yangu. Tafadhali usije ukajiua ikawa chanzo ni mimi. Natambua nimekukosea mama yangu, natambua fika, lakini usijiue, usijiue mama yangu, usijiue, usijiue, usijiue.
Mama, ndio maana nimekuuliza pale, huyo yupo?
Eh, ameenda kazini.
Wewe si mwanangu mimi
Ndio.
na yule mwanangu,
Ndio.
maanake wewe ndio uko upande wangu, mwanangu mimi yuko upande wa ukikeni. Sawa?
Sawa.
Mimi shida yangu ni moja tu. Hapa kuna kitu kimoja, unajua wanasema mdharau mila kwao ni mtumwa.
Ndio.
Mimi baba yako mila napenda sana, hata nyinyi kwenu mna mila, hamna mila
Nazo baba.
na kuna kangoma kenu mnachezaga kale. Atumbwile mama kadoda, atumbwile. Unajua Wangoni bwana, atumbwile mama kadoda, manake mnafurahi nyinyi na ngoma yenu ya Sobe.
Vipongo.
Sasa shida yangu ni kwamba hapa na mpango wa kutoa kafara.
Niko chini ya miguu yako, nakuahidi mama yangu, sintorudia kosa tena, sintorudia. Nakuahidi Mwasiti, nakuomba shusha kisu chako, naomba nipe kisu Mwasiti, naomba, naomba basi. Hiyo adhabu ambayo nataka kujipatia ni kubwa sana Mwasiti, please, nakuomba. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Binadamu tumeumbwa na kukosea. Mwasiti, nakuomba, naiomba kisu mama.
Tangokani, wewe ni mwanaume wa aina gani? Ni kipi ambacho sijakupatia mpaka unanihukumu kiasi hichi? Eh? Kitu gani ambacho umekosa kwangu? Kipi umekosa kwangu?
Mwasiti, hapana. Mwasiti, hujanikosea mama yangu. Mimi hapa ndio mkosefu kwako. Niko tayari kuitangazia hata dunia au niweze kutangaza tu mtaani kwamba Mwasiti mimi nimemkosea. Mimi ndo nimemkosea Mwasiti. Niko tayari niweze kupiga hata makelele, wanisikie tu majirani. Na kuahidi kutokukosea tena. Nitairejesha furaha yako kwa mikono yangu miwili. Nakuahidi. Nakupenda. Na ndio maana nimepiga magoti mbele ya macho yako ili uweze kunitizama. Nakupenda.
Nakuomba Mwasiti. Naomba kisu. Nakiomba kisu.
Chozi lako haliwezi kufuta maovu ulionifanyia. Mimi ni samaki kwenye bwawa lako. Umenivua kwa ndoano. Umenipa maumivu makubwa sana. Na kwa nini unanipa maumivu kiasi hichi? Kwa nini usikaushe bwawa lako na kunikamata kwa mikono yako mwenyewe? Au maji yana thamani kuliko samaki mimi, si ndio? Si ndicho unachomaanisha? Tango gani? Ni bora ungeniacha nilipokuwepo. Kwa nini ulinichukua na kunileta huku? Na umeona haitoshi. Umenileta bado unionyeshe upendo kwenye bwawa lako. Unaamua kuninyanyasa kwa sababu nipo kwenye himaya yako, si ndio? Acha nijiue. Acha nijiue. Naamini nikijiua, nikifa kwako itakuwa furaha.
Hapana Mwasiti. Hapana. Hujanikosea mama yangu. Mimi hapa ndio mkosefu kwako. Furaha yangu mimi kwako sio kujiua. Furaha yangu mimi kwako ni kuona tabasamu lako. Sio kingine Mwasiti. Naomba shusha kisu hicho. Usijiue tafadhali. Na kuahidi kutokurudia kosa. Na kuahidi Mwasiti. Naomba shusha kisu chako. Tango bila Mwasiti sio kitu. Tango bila Mwasiti sio jambo lolote lile. Nakuomba. Nakuomba. Haki ya Mungu. Sintorudia, na kuahidi sintorudia kosa mama yangu. Na kuahidi kuirejesha furaha yako. Na nitairejesha kwa mikono yangu miwili. Bila wewe mimi sio kitu. Bila wewe Tango sio kitu. Nakuomba Mwasiti. Naomba unisamehe.
Tango gani?
Umenisamehe
Tango gani? Mimi ni mzembe juu ya penzi lako. Nimekusamehe.
kweli?
Ila naomba uniahidi kitu. Kutokurudia tena.
Labda nikwambie kitu kimoja Mwasiti. Penzi lako linanifanya kuwa bubu. Ndio maana nakosa cha kuzungumza pale unaponijibu. Kwa hilo hakika sina kipingamizi. Nakupenda langu la hadhithi nyonga mkaliaini. Nakupenda.
Nakupenda Tango gani?
Nakupenda pia.
Kutoa sadaka kwenye kazi za kimila.
Baba, kafara tena? Hapana, mi siwezi hivyo vitu, mi siwezi kabisa hayo mambo.
Sasa mbona unashtuka? Msanifu hajakwambia kama mimi ndo babake mzazi?
Najua kama yeye ndo babake, lakini
Hapo hapo. Msanifu, wazazi wako ndo wazazi wake, wewe ndo mzazi wako ndo mimi. Ndo maana nimekuita taratibu. Msanifu mwanangu nampenda sana, dume kamba kulangu lile, nikitembea mwenyewe najidai kwa mwanangu Msanifu. Sawa, amekuwa msichana mrembo, nimependa. Mila zetu, mimba ukishika, mimi nipate sadaka kwenda kutoa kafara.
baba, samani kama nitakuwa nakukosea. Natambua kuwa wewe ni baba yangu, lakini kwenye swala la kafara mimi siwezi, na wala hayo mambo kwetu hayapo. Mme wangu nampenda, na wala mimi siko tayari kupoteza maisha. Na furaha ya ndoa baba ni watoto. Nawezaje mimi kubeba mimba zikatoka zikatoka niambulie maumivu tu? Iko kitu siko tayari kabisa kwenye maisha yangu. Utanisamee bure. Yaani kwenye hayo masuala usinihusishe kabisa. Yaani sipo huko.
Mama, nimekuita hapa kisiri, hiyo siri yako, kama utasubutu kumwambia mtu yeyote yule, wallahi huwezi kutoboa. Naongea roho inaniuma. Nimeshindwa kutoa kafara mwanangu Msanifu, kutoa kafara kwako, au nikutoe nimtoe Msanifu?
Mimi Msanifu nampenda na mimi maisha nayapenda. Siko tayari kupoteza maisha yangu, siko tayari kumpoteza mume wangu, na ndoa yangu naipenda. Ndo kwanza bado changa kabisa, hata kufurahia bado sijafurahia, unaanza kuniletea masuala hayo.
Sasa unabishana na mimi. Mimi si ndo baba yenu. Nimeongea kiutaratibu, kiupole.
Hapana, sio kwamba nabishana na wewe, lakini baba, hivyo vitu mimi siwezi, na wala kwetu hatuna hivyo vitu.
Nisikilize. Unanisikia? Sitaki tubishane. Nikisema nisikie, na maana yangu, wewe ni binti yangu. Natoa mara moja kafara, nikitoa mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, nikimalizia mwisho, nyinyi mtaishi tu. Basi mmeniokoa baba yenu, na mimi naendelea kuishi.
Hapana baba, sisi hatunaga hivyo vitu. Kwa hiyo kama hivyo vitu vinahusika na wewe, wewe vifanye mwenyewe kama vilivyo. Mimi usinihusishe, mme wangu usimuhusishe. Yaani
Toe wewe sasa.
Hapana, unanitoaje sasa mimi? Mimi nategemewa kwetu.
Unataka babako niage dunia? Msanifu atakuoa wewe, mimi nikifa.
Siko tayari kumpoteza Msanifu, nampenda.
Basi kaa, nakupa jifikirie, nakupa siku hizi, jifikirie. Sitaki nisikie kwa mtu yoyote kama baba hapa kaja ng'ara ng'ara kaongea kitu. Sitaki. Siri yako inaenda.
Baba, lakini mimi usinihusishe kwenye masuala yako.
Nasema tulia, nimepita taratibu. Tulia.
Sasa wengine, huyu baba vipi?
Ulinjia kwa tabasamu, lakini ukaleta janga kwenye meza, kwenye moyo uliacha kila kitu kikiwa sawa. Nilikudhani ni dawa, mwishowe ukawa sumu. Sasa kila nikikumbuka mdomo unakuwa mzito. Nimeshachoka na yako ya kunivuta kisha kuniacha. Usiniambie tena subiri, moyo wangu hausubiri.
Wapi naambia kijana huyu? Fungua mlango, fungua mlango kijana.
Wewe jamani, umeona?
Fungua mlango kijana. Bado unatembea. Tembea mwanangu. Tembea mwanangu. Tembea mwanangu. Subiri, subiri. Tulia shehe, hao ndio ndio wako. Tulia. Ngoja. Tulia. Kwa nini unaniibia mwanangu? Unaniibia mwanangu. Kwa nini unaniibia mwanangu? Lazima ufungishe ndoa leo. Umezoea kutembea na watoto wa watu, si ndio? Unaharibu watoto wa watu. Lazima ufungishe ndoa wewe.
Kijana njoo.
Lazima ufungishe ndoa. Lazima ufungishe ndoa. Saizi mchana, saizi mchana. Kwa nini unakuja mwanangu saizi mchana? Lazima ufungishe ndoa. Lazima ufungishe ndoa. Lazima ufungishe ndoa. Lazima ufungishe ndoa wewe. Wewe, wewe wewe. Lazima ufungishe ndoa wewe. Lazima mkeka ndoa mimi mkeka. Namfungisha ndoa mimi.
Sio mimi sasa.
Ndio huyo huyo. Mkeka ndio wangu. Mbona unaharibu watoto mtaani hapo? Leo nakufungisha ndoa mkeka leo. Maana umezoea. Umezoea. Shehe, mbona shehe shehe? Ni wewe hapo. Ni wewe hapo. Ni wewe hapo. Wapi unaenda?
Kaa hapa, kaa hapa. Mwaga nani ubongo wa mtu? Kaa hapo. Kaa hapo.
Wewe binti
kaa hapo. Kaa hapo.
Mweleze basi.
Umekuwa na mchezo mchafu. Yaani wewe kijana wewe, umekuwa unanibia binti yangu bana. Nakwambia leo lazima nikuozeshe ndoa ya mkeka.
Kwa hata usemi chochote. Mimi sihusiki ujue, waambie kweli.
Atasema nini binti yangu na wakati ushamharibu?
Hebu ambie
Na watu wa mtaani hapa wanakuwa wanasema kwamba wewe ndio mharibifu wa mabinti wote hapa mtaani. Kwa binti huyu lazima leo mimi nikuozeshe.
Aha, bwana Kasisi. Hongera sana kwa kutoa kafara.
Alafu Benondo, acha shobo.
Shehe, unachelewesha bana shehe. Nipe mkono bana. Anachelewesha huyu bwana. Leo lazima oe leo.
Kijana mpe mkono.
Changamka. Changamka. Unaiba binti yangu?
Yaani hata kama nimevaa.
Unaiba binti yangu? Changamka bana. Changamka bana. Changamka.
Kijana tulia.
Wewe unataka kwa sababu gani unataka? Binti yangu unanibia binti yangu kwa sababu gani? Nenda wachezea mabinti wa wengine, sio mimi.
Mzee tulia. Tulia.
Ananiharibia binti yangu huyu.
Sawa.
Kwa nini ananiharibia binti yangu?
Sawa, lakini tulia.
Eh?
Hili jambo halihitaji vurugu.
Kwa nini ananiharibia?
Na hili jambo halihitaji hasira.
Majirani wanakuwa wanasema kila siku kijana ni mtu wa ovyo sana.
Mzee tulia kwanza, tulia.
Ndio.
Anakataa mimi unahusika. Ndio wewe mwenyewe. Vijana wengi hapo nawaharibu sana mtaani. Kwa taarifa zako.
Ndio wewe, lazima
Eh? Kwa nini kijana wangu unafanya hivi?
Leo kimeumana.
Eh?
Mimi sihusiki.
Wewe unahusika.
Mnanionea.
Unahusika wewe.
Unapenda sana kufuatilia mambo yangu. Fuata ya kwako bwana.
Kasisi, hivi hutambui kama mimi ni kiongozi wako?
Kiongozi wangu utakuwa wewe jamani. Mimi kiongozi wangu namjua mmoja tu, Kibatari, mtoto wa watu mdogo, alafu na manguvu yake. Utakuwa wewe kiongozi wa kuniongoza mimi. Unataka kujibebisha cheo. Niache bwana.
Shakila, ni wapi nimekosea mama yangu? Binadamu tumeumbwa kukosea. Kama hakuna mwanadamu aliyokamilika, mapungufu yapo, lakini ninapokosea na ninapoomba msamaha, kunisamehe, kuhitaji msamaha, yaishe. Ni kweli nimekukosea, lakini nakuomba yaishe. Bila wewe mimi siwezi kufanya chochote. Kwa nini nifanyie hivyo Shakila?
Unachekesha sana. Hivi unajua kama kila nabii ana zama zake na kila mtawala na sheria zake? Kwa sasa natafuta fundi atakayejenga ngome ambayo wewe umeivunja. Naomba kaa mbali na himaya ya moyo wangu. Sikutaki, sikuhitaji.
Shakila, niko tayari kuijenga kwa gharama yoyote ile ngome ya moyo wako ambayo nimeivunja kwa mikono yangu. Nitaitumia hata ratio kali, nitakuwa fundi mimi mwenyewe tu. Na kuomba Shakila, urudishe moyo wako. Mimi Mwasiti nimemwacha na nimemwacha kwa ajili yako. Naomba nisamehe basi.
Ushachelewa.
Shakila.
Njema.
Shakila, naomba nisamehe basi.
Wewe.
Shakila, naomba nisamehe mama.
Sikutaki, nimekwambia sikutaki. Nataka vipi? Nitakutia mwizi.
Hamna.
Yeah. Ulinjia kwa tabasamu, lakini ukaleta janga kwenye meza, kwenye moyo uliacha kila kitu kikiwa sawa. Nilikudhani ni dawa, mwishowe ukawa sumu. Sasa kila nikikukumbuka mdomo unakuwa Choka na yako ya kunivuta kisha kuniacha. Usiniambie tena.